Sasa katika mambo hayo, hebu tuangalie jambo la kwanza, utashi. Utashi ni nini? Ukisikia anasema mwanadamu ni kiumbe mwenye utashi, maana amesema yeye ndiye nafsi, ana utashi. Maana yake ni nini? Utashi ni kipawa cha binadamu kinachomfanya aweze kutaka mwenyewe chochote. Kitu hicho kinaweza kuwa chema au kibaya. Alafu anaendelea kwa kusema hivi, katika dunia hii binadamu ndiye kiumbe pekee mwenye utashi. Zingatia sana hiyo neno kwamba binadamu ndiye kiumbe pekee mwenye utashi. Kwa hivyo binadamu kama nafsi ana sifa ya utashi, yeye ndiye kiumbe pekee mwenye utashi. Nao huongeza sifa ya utambuzi wa mvuto wa kilicho chema, kuchagua na kupanga kwa kuzingatia yaliyopita na matamanio katika wakati ujao. Maana hiyo imeeleza vizuri sana kuhusiana na maana ya utashi ambao ni moja kati ya sifa ya msingi ya mwanadamu ambaye ni kiumbe mwenye utashi. Anasema kuchagua, kutaka na kutambua ndiyo mambo yanayomwonyesha kwamba mwanadamu ni kiumbe mwenye utashi.